Bungi dhidi ya JKT limetamatika, mnara umesimama. Kabla ya mechi tulikuambia takwimu za michezo 10 iliyopita dhidi ya JKT hawakuwahi kupata ushindi na wamewahi kupokea vichapo kadha wa kadha kutoka Yanga. Je, leo goli 5 zimeingia, kitakwimu tunakuwaje? Priva Abiudi Shayo anatupa takwimu na uchambuzi wenye utondoti. Sema utondoti.
Utondoti uliotinditika.
Na amekufa mtu hapa goli 5.
Naam,
Na huyu anatufungulia goli la ushindi wa 5-5 kusimamisha mnara, si ndio?
na jambo zuri ni kwamba leo wakati tunaanza interview nilikwambia wako watu ambao pengine wanachambua mpira kwa vidole gumba, wana type, lakini mpira huo unachezwa uwanjani.
Naam.
Leo bana, tulikuwa tuna mchezo wetu wa 11 na JKT Tanzania. Tumefanikiwa kufunga magoli 5. Jumla hivi sasa JKT tumewafunga magoli 23 katika michezo 11 ambayo tumekutana nayo.
Okay.
Lakini kitu ambacho kimenifurahisha leo ni Prince Mpumelelo Dube.
Winga Dube.
Leo amefikisha bao lake la 51 la ligi kuu soka ya Tanzania bara tokea msimu wa 2021.
Okay.
Bao lake la 18 tokea jiunge Yanga katika michezo 25. Kwa hiyo amekuwa na uwiano mzuri sana. Magoli 5 msimu huu, magoli 13 msimu uliopita, michezo 26 msimu uliopita, michezo 8 msimu huu. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo Prince Dube amekuwa na kiwango kizuri sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia naamini alikuwa na saikolojia kubwa sana wakati anaanza msimu huu, msimu uliopita ule. Uchambuzi ulikuwa mwingi, lakini nafikiri leo ameweza kutuonesha kitu, amepewa man of the match. Ni one of the finest player tulionaye kwa sababu ni comfortable, versatile. Anaweza akacheza kama namba 10, kama namba 9, kama winga namba 7 au kama winga namba 11. Leo amecheza wing ya kushoto akiwa anatumia weak foot, lakini bado ameweza kupiga pasi ambazo zimezalisha goli, ikiwemo goli la bwana Mudathir Yahya. Kwa hiyo ametupa vitu vingi.
Priva, kocha anakuja hapa. Tumalize na kocha, kaa pembeni kwanza kisha tutakuja kumaliza. Congratulations coach.
Thank you.
5-0 against the team who leads the table. How difficult or how easy was it to complete this mission?
No, it was really, really tough. Perhaps after the 3-0, sure, the levels of motivation from JKT falling down. But till there, it was a very, very tight match. Fortunately, we scored it in the play. We work a lot, and we scored a wonderful goal. Then JKT presses a lot. We also be able to good exits. Some offsides I didn't see the match in the video, but seems me it's not offside, not all of them, because perhaps if we didn't be punished by that offsides, perhaps in the half time is not only 1-0, because JKT are pressing very high and the space was there and we create that space. But anyway, for the second half, we said to the boys, we need to keep focus in our performance. Sure, we need to manage what's going to happen in the second half. We have people on the bench also could give us different styles, different ideas, different perspectives. It's not only a match to play with the 11, it's the guys in the field and also the boys in the bench. So we always have a look overall for everybody. Everybody needs to be commitment and focus. And yes, the guys who came from the bench do it a very, very good job. And in the end, a very taste win. Big motivation. Now is a kind to recover because we are crossing a very density weeks with match by match by match and travels. We didn't make 72 hours between the matches, plus the travel. So yeah, that's why perhaps some players also show us a little bit tired, but now we have 3 days between and we will do our best to recover.
We have talked to Shekhan and he have said like before the match you were talking to him, like you gave him confidence, you gave him what to do today, and what he did was the one That we didn't expect, because we always witness Shehan to shoot outside the box, and we witnessed today the goal from the outside the box.
Wonderful goal.
What is your comment on Shehani's performance as what you told him before the match?
I understand why you talk about Shehan. It's not only Shehan, the other comes very, very well from the bench, only and even the lineup. But yes, it's true. Shehan is a very, very good talent. He needs to believe in himself, need to work a lot, need keeps the motivation, need to understand what we asking and be able to understand the match. Step by step, he's working a lot. What he showed today also showed in the practice, and I'm very happy for him, and I hope it's a big motivation to keep and reach the level.
We are going to Kariakoo Derby. What's your call to Wananchi who come out through all the matches in numbers?
Now it's very important. They know we are a family. We are a family. Since I arrived here, I feel that Wananchi always support us here. When we go outside Dar, when we are in Zanzibar, it's wonderful, and they are really the 12th player, and a big thank you for them, and keep pushing this because we are a family.
I wish all the best.
Thank you.
Asante sana kocha huyo akimalizia hivyo kwamba anawashukuru sana wananchi na anawatakia kila la heri. Wamezungumza kocha hapo, video yake wananchi wanaitazama, na sasa ni kwa wewe Priva Bidishao, tumerejea tena hapa. Ilikuwa kama mapumziko mafupi hivi.
Tumerejea kipindi cha pili.
Naam.
Bwana, wakati nashuka tuna mechi Zanzibar. Wakati nashuka juu kuna shabiki akawa anasemaje? Yeye nyumbani kwake huwa anapenda, yani chakula ni chakula. Chakula chote ni kitamu. Lakini anasema chakula kikipikwa na mke wake ndo kinakuwa kitamu zaidi kuliko kikipikwa na mfanyakazi.
Ah, okay.
Asi umeelewa?
Nimeelewa.
Yani chakula kikipikwa na mke wake ndo kinakuwa kitamu.
Nimeelewa.
Kwa hiyo amesema chakula cha leo ameridhika.
Kinakuwa kitamu.
Kilichopikwa leo ameridhika.
Ameridhika, ameridhika.
Ila anataka chakula cha mai wake. Sasa sijui ni lini ni wapi tutakula.
Tutakula hicho chakula. Priva, Coach Pedro Gonçalves leo ameanza na washambuliaji wawili. Ni kama mfumo ambao watu walisema watu waliuacha kipindi fulani, mchezo mfumo wa kuja na mastriker wawili kuja kucheza pale mbele. The likes of kina Pep Guardiola waka introduce kina single strikers, mpaka leo hiyo anaendelea kutumia single strikers, lakini mwalimu amekuja na mfumo huu huu na umelipa siku ya leo. Ni uthubutu wa aina gani, kocha wa namna gani ambao anakuja na mbinu ambazo zinaisaidia timu?
Nafikiri naweza nikasema kocha Pedro ni kama amebaini ni mbinu gani ama ni mfumo gani ambao atapata ufanisi wa Dube kwa kiwango kikubwa. Dube ukimtazama mara nyingi ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi kubwa ya uwanja ili akimbie aidha kwenye half space au aende wide, aidha apige cross au amdanganye mshambuliaji aje ndani, apige aidha vipas ama cross. Sasa ukimtazama Dube na Depu unaweza ukahisi ni kama walikuwa wanacheza kama pacha, lakini uhalisia ni kwamba Dube alikuwa anakwenda wide.
Pivot, pale.
Umeelewa? Sehemu ambayo itampa nafasi kubwa. Dube anapokwenda wide, kwa sababu kiuhalisia wale mabeki wa katikati wa wapinzani wetu lazima watatawanyika. Utaacha space kwa sababu huwezi kumwacha Dube aende peke yake. Na wakati huo Dube akienda wide upande huu, aidha kuna winga au kuna midfield ambaye anaweza kama Max akaja. Kwa hiyo unakuwa na idadi kubwa ya watu katika ile eneo, kitu ambacho kinasababisha sana defender wa timu pinzani watawanyike. Ukitawanyika pale katikati ndo ambapo utamkuta Muda anakwenda kulishambulia ile eneo, utamkuta Depo anakwenda kushambulia ile eneo. Hii imeweza kutusaidia kwanza kumpa nafasi huru bwana Dube, lakini pili ni kutengeneza mbinu mbadala ya kutengeneza nafasi nyingi za mabao kwa watu ambao ni wafungaji. Unajua unaweza ukatengeneza nafasi nyingi lakini mfungaji ukawa na option moja ambaye ni striker. Lakini this time around Yanga ina option ya wanaofunga katika eneo hilo, licha ya kwamba wanatengeneza nafasi lakini vile vile wanaweza kufunga. Kwa hiyo naamini mfumo ambao mwalimu ameugundua ni namna gani ya kuutilize katika ubora kile ambacho Dube anaweza kakupa kuliko Dube ungemsimamisha peke yake, ingawa anaweza kama nilivyokuambia, Dube kama unga ngano. Utaka nini mnaita maandazi, chapati yumo, si kalimati yumo.
Taka chapati humo.
Kwa anaweza kakupa vitu vingi, inategemea wewe unamwaminije na unampa nafasi kwa kiasi gani.
Buba Jammeh, risasi imetoa assist siku ya leo.
Anachokitaji Buba ni nafasi. Ukimpa nafasi akakupa bega, imeisha.
Mishe.
Tulishawahi kuwaga na aina hii ya wachezaji kipindi cha nyuma, kina Said Maulidi, Tuisila Kisinda, Jesui Moloko, ni watu ambao ukimpa, yani akikupa bega kwamba nitazame hapa, you are dead.
Umbali wa nchi moja.
Imeisha. Yaani ni kama risasi. Wanasemaga risasi ukisikia pa imekukosa.
Imekukosa.
Sasa Bwana Buba hutosikia. Wewe unasikia tu mashabiki,
Unasikia mashabiki, umsikii.
risasi imo kwenye box. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya watu ambao wanakuja kutupa kitu cha tofauti. Wakati first half unakuwa na Okello ambaye anaweza akakupa skills, anaweza aka break through, akafanya tackles na kadhalika. Second half baada ya kuchokorora chokorora na Okello, anakuja mtu sana kutoa mbio. Yaani huyu wa kwanza anakutesa kisaikolojia, anakwenda huku au huku. Yule anayekuja anakuonesha anakotaka kwenda, lakini na uwezi kwenda.
Na uendi.
Yaani huyu ni kipimo sahihi cha umri. Yaani kwa maana kwamba tunaposema fullback wako awe na uhakika na kilichoandikwa kwenye passport ndicho cha kwenye cheti chake cha kuzaliwa. Huyu ndo anakuja kukagua vyeti vya kuzaliwa.
Nashukuru sana Priva.
Asante sana bwana, tukutane Zanzibar.
Inshallah.
Naamini Mwenyezi Mungu atatujalia. Nafikiri mashabiki wa Yanga sasa ni muda wa kukata tiketi za boti.
Na tiketi za uwanjani.
Kushne.
Kila la kheri. Bana, huyo ni Priva Abiudi Shayo akitamatisha hivyo, na mimi naendelea hapo hapo kuweka nukta yangu. YouTube ya Yanga TV tumebakisha watu 3,000 na ushare kufikisha subscribers milioni 1. Fanya kazi hiyo sasa hivi mzee wangu. Fanya sasa hivi kwa sababu rekodi hii tunakwenda kuiweka na kuwa club namba 2 Afrika. Wa kwanza akiwa Al Ahly, wa pili ni sisi kuwa na subscribers wengi zaidi katika mtandao wa YouTube. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka behind the MIC. Behind the camera ni William Hezron Shemoka. Bye bye.